Ukitumia nguvu zako kuharibu mambo ya wengine, muda wa mavuno yako pia utakuja.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliye hai, amani ya Kristo iwe nanyi nyote.
Unaweza kuchelewa kuvuna, ila utavuna tu. Mungu huwa hadhihakiwi. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mungu akubariki, Mungu akuinue.
Hiki unachopanda kwenye maisha ya wengine, iko siku na wewe utavuna.
Sisi ni The MEJ Naluvumbu TV au pia ETV imetoka kwenye shirika la The MEJ Naluvumbu Foundation ambalo ni shirika linalohusu na mambo ya elimu, mambo ya dini, mambo ya afya, mambo ya kilimo na mambo kadha wa kadha. Pia inatetea na kudili na haki ya binadamu. Kwa hiyo basi nikutangazie rasmi kwamba tumekuwa na channel yetu ya YouTube ambayo inaandikwa The MEJ Naluvumbu International TV ambayo itakupatia habari haswa haswa nyeti ya kazi tunazozifanya nchini Kongo, nchini Tanzania, nchini Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda pamoja na nchi ya Malawi na nchi zingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ukitaka kutangaza biashara yako usisite kuja kuniona. Ukitaka chochote kile ambacho unafikiria kinakuletea faida kwa ajili ya mambo yako, usisite kutuona. Pia nikujulishe kwamba mahubiri yote utayapata kwenye Naluvumbu TV, mafundisho ya kiteolojia utayapata kwenye Naluvumbu TV. Wanafunzi wetu wengi walikuwa wanasoma kwenye masomo yetu, walidai na kuuliza kwamba tuwasaidie video zinazodili na mafundisho yetu ya dini. Sasa hivi jibu limepatikana. Tutajitahidi hata mara pili kwa wiki kukuonesha kazi zetu kwenye YouTube, mafundisho ya kibiblia ya kitheolojia kwenye YouTube kuanzia certificate mpaka doctorate mpaka PhD au ile tunaita professional doctorate. Kwa hiyo karibu ujiunge nasi, andika tu The MEJ Naluvumbu International TV kwenye YouTube, utatupata, utaona kazi zetu. Mungu akubariki. Mimi ni President founder wa The MEJ Naluvumbu Foundation, shirika la kibinadamu ambalo linahusu kusaidia watu wa rika zote. Mungu akubariki. Tunahitaji mchango wako ili tupate kuendelea mbele. Tunahitaji maombi yako ili tupate kuendelea mbele. Ndio kwa maana tayari utaona posti yetu ambayo inasema kwamba kila siku ya posho tutakuwa na maombi. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, ikiwa wewe ni mama wa Mungu, ikiwa wewe ni mcha Mungu, karibu ujiunge nami siku ya posho kwenda kuombea familia zote, kuombea watu wanaotufuata kwenye channel yetu ya Naluvumbu TV, kuombea pia kazi unayoifanya, kuomba kwa ajili ya ulinzi na ukingo. Neno la Mungu linasema, linda sana moyo wako kuliko kila kitu uwezacho kukilinda, maana hapo ndipo panatoka chemi chemi ya uzima, na chemi chemi ya uzima ni Yesu.